Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Don't go, I'm kujain. Tete zoma namba amvutain. Kama ni nyama amuwekain. Una
Yeah.
Laki Makonde, laki Chaga, laki Chaga, wengine hadi wanywe pombe ndo analimwaga. Uno la wima wima limetokea Kongo. Everybody say uno bwana bwana. Lile uno la Kimakonde au la Kichaga bwana limezingua kule YouTube bwana, limezingua uno limetolewa. Na kwa nazungumzia ngoma ya Harmonize imeweza kufutwa katika mtandao wa YouTube baada ya malalamiko ya mmiliki halali wa wazo la wimbo huo kuweza kushtaki management ya Harmonize na kuweza sijui kuonyesha vielelezo kwamba yeye ndio mmiliki halali na ngoma ikawa imeondolewa. Maswali yamekuwa mengi sana, lakini taarifa ambayo nakupatia ni rasmi. Wimbo wa Uno, ile video ya wimbo wa Uno ya Harmonize, ukienda katika ile YouTube ya Harmonize huwezi kuukuta sasa hivi. Video utakuta haipo. Kwa sababu gani? Imeondolewa. Mambo yanakuwa mengi, ni vile tu muda hautoshi. Tufikirieni kwamba yeye ana wazo au yeye ndio mwenye video. Mimi ninavyotambua kwamba YouTube kuna baadhi ya vitu ambavyo ukitumia havina copyright yako, kuna mwenye navyo halali, ni kweli vinaweza vikaondolewa. Sasa lakini kwa nini imekuwa hivi tena? Harmonize, na wewe ni msanii ambaye tunatarajia uwe msanii mkubwa kama Diamond Platnumz au wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Mbona tujai kusikia Kaka Simba ameenda kufutiwa video? Wanasemaga Kaka Simba anaiba, anafanya nini, lakini hatua ya kwenda kufutiwa haijawahi kufikia. Kwa nini imefikia hatua hii kwa Harmonize? Ni kwamba hajausoma mchezo wa muziki au anatengeneza tension, watu wazidi kumfuatilia vizuri. Dunia ina mambo. Taarifa inasema kwamba video ya wimbo Uno wa msanii Harmonize imeondolewa kwenye mtandao wa YouTube baada ya mtayarishaji Magix Enga wa nchini Kenya kulalamikia matumizi ya wazo la wimbo aliyotayarisha uitwao Dundaing wa The King Kaka. Umeona? Kwa hiyo kumbe huu wimbo wa Uno, huyu Magix Enga alishagatengeneza wimbo unaitwa Dundaing wa The King Kaka ambao lile ni wazo lake. Kwa hiyo Harmonize alienda kucopy beat. Ikumbuke kuwa Magix Enga alimpa taarifa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu kuondoa wimbo huo kabla hajauondoa yeye mwenyewe. Pia Magix amedai kuwa amefanya hivyo kama fundisho kwa wasanii wote ambao wamekuwa wakitumia kazi zake bila ridhaa yake. Kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao anaenda anatumia kazi ya mwenzie pasi na kuwa na kuruhusiwa au ridhaa ya mwenye wimbo kabisa, kwamba mimi nimekuja unaniambia Fatma, wewe umeimba wimbo wako unaitwa Nichekelee, si ndio? Mimi ile Nichekelee nimeifanya mimi, unataka kukopi. Sasa mimi ndo mmiliki halali wa ile Nichekelee, unatakiwa unifuate uniambie kuna hichi na hichi na hichi, labda tukubaliane, kwa sababu sehemu ya kiwepo makubaliano hata hawawezi kufuatiliana kiasi hicho mpaka kuweza kutoa wimbo. Kwa mwisho siku bwana Harmonize video yake imeondolewa, kitu ambacho kimeleta mkanganyiko na watu wakanasema kwamba inakuwaje. Kupitia Instagram page ya Magix Enga, yeye aliposti, aliandika hivi: wiki imeisha na bado video ya Uno inaendelea kuwepo, naomba msirudie tena kutumia beat za Magix Enga. Narudia tena, acheni kufanya hivyo kabla hajachukua sheria kwa, amesema kwa Kenya kule. Ni taarifa ambayo alikuwa ameitoa na alimpa kumbe taarifa Harmonize baada tu ya kufanya ile kitu yake Uno, akamfahamisha kwamba unajua hii mimi ni mali yangu, naomba ukafute. Unasikia eh? Naomba ukafute. Unaenda unafuta kila usafi, unaendelea na maisha yako. Lakini kutokufuta ni kuonekana kwamba kama umemdharau aliyetengeneza, na anasema ni beat yake kabisa. Kwa hiyo kumbe ni beat ndio imechukuliwa. Watu wanasema kwamba ni wazo, ni wazo, wazo linaendaje? Kwa hiyo ni beat yake. Naona ni ile beat ambayo unaisikia pale kwenye ile inadunda dunda kwenye wimbo wa Uno ndio ambayo ilichukuliwa kutoka kwenye wimbo wa Dundaing wa King Kaka ambao aliufanya Magix Enga kutoka pale nchini Kenya. Huyu ni producer, kwa hiyo analilia haki yake, na kama ni kweli ni mwenye haki miliki inakuwa ni haki kwake kufanya hicho alichokifanya. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize hakuweza kuandika chochote. Lakini tukienda kwa meneja wake Dr. Sebastian Ndege pamoja na Mjerumani, wao waliweza kuweza kutoa tamko na kuwafahamisha wapenzi na mashabiki wa Harmonize ili waweze kujua nini kinaendelea. Waliposti ile cover ya Uno, alafu akaandika hivi: tumepata taarifa kutoka YouTube kwamba mtu mmoja ambaye inasemekana kutoka nchi ya jirani ya Kenya ametuma barua pepe kudai umiliki wa wimbo wetu pendwa wa Uno. Aidha, kwa taratibu zao YouTube ni lazima wauweke private wakati wakiendelea na taratibu za kujiridhisha juu ya madai hayo. Kama management ya Harmonize tayari tumeshawaelekeza wataalamu wetu wa kisheria kufuatilia jambo hili kwa kina. Tuna imani jambo hili limefanywa kwa nia ovu na mtu au watu wasiotutakia mema na mafanikio ya muziki wetu wa East Africa. Nachukua nafasi hii kuwaomba mashabiki wetu na wapenzi wa Harmonize kuwa watulivu wakati wa jambo hili linashughulikiwa. Aidha, natumaini wimbo wetu utarudi baada ya muda sio mrefu. Tunawashukuru kwa sapoti yenu. Mungu awabariki. Asanteni sana. By Harmonize Management, Afro East, #Uno. Aliandika Jembe ni Jembe, lakini hicho ndicho ambacho pia kiliandikwa katika peji ya Mjerumani ambaye pia ni meneja wa Harmonize. Kwa hiyo sasa wao wanasema kwamba yule mtu tayari alituma barua pepe kwa YouTube. YouTube kabla hawajaweza kuendelea na hatua zingine, wanaamua kuweka ile video private. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje mwisho wa siku, lakini anasema kwamba very soon video inaweza karudi baada ya kufuatilia. Kwa hiyo wao wanajiridhisha ni mali yao, na ndio maana akasema muda si mrefu inaweza ikarudi, kwa sababu kama ingekuwa sio mali yao asingezungumza muda sio mrefu inaweza ikarudi. Kwamba ni mali yao ndio maana muda si mrefu wataweza kuirudisha, kuona wao wametuma wataalamu wao wa kisheria waweze kufuatilia. Da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Kuna watu wana nia ovu ya kuweza kudropisha muziki wa East Africa na muziki wa Harmonize. Ni miongoni mwa mstari ambao umeandikwa katika hiyo statement ambao wametoa management ya Harmonize na kusema kwamba kuna watu wana nia ovu ya kuweza kudropisha muziki wa East Africa na kudropisha muziki wa Harmonize na video yao pendwa ya Uno. Ni nani huyo ambaye anaweza kana nia ovu ambaye ameamua kuwafanyia hivi? Watu wameanza maneno kwamba oh, Chibu ametoa pesa ili watu waweze kuufuta. Da, tunawazaga mbali wa Tanzania. Mi sidhani kama inaweza katokea kitu kama hii, na muda mwingine tuwaziane mema, kwa sababu wanasema ukimwazia mwenzako mema Mwenyezi Mungu atakulipa mema. Yani you think kwamba Diamond Platnumz achukue time yake atoe pesa akawalipe watu wamuharibie Harmonize? Ni mtu ambaye amemtengeneza mwenyewe, ni mtu ambaye mafanikio ya Harmonize alipo leo yametengenezwa na Diamond Platnumz, alafu yeye mwenyewe atumie pesa yake kuwalipa watu waharibu kutoa video ya Harmonize kule YouTube, waseme ni chafu au waseme ni yao, waseme ni nini. Ah, tuna mawazo mengine. Ni miongoni mwa comment ambazo nimezikuta kule Instagram, nikasema si mbaya, naweza nikakwambia hili kwa haraka haraka. Unaweza kufikiria kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya kitu kama hichi. Mi sijui tu, lakini sijui kwa nini tunaamuaga kuwaza mbali kiasi hichi, kwa sababu huku ni kuwaza mbali kwamba yani anaona kwamba Harmonize anafaidi au jamani, acheni basi hizo mambo. Kaka Simba ana vibweka vyake, lakini kuna vibweka vingine tunamuonea. Mimi hapana. Insta jamani, mtushushe kwenye gari lenu. Jamani, eti kwamba Diamond katoa hela ndiye ameamini wimbo wa Harmonize ushushwe. Mi ni reporter tu, nisiwe msemaji wa watu. Hayo mengine nisifike mbali sana. Lakini sasa ni vitu ambavyo vimesemekana sana. Tukienda mbele tukirudi nyuma, mbali na hayo ambayo yanasemekana kwa upande wa Diamond Platnumz na management yake, ni kuna mchezo ambao watu wanasema umefanyika kupitia katika management ya Harmonize. Sijui kama ni kweli na wao pia watakuwa wamefanya mchezo huu kuweka tension. Watu wanasema kwamba kwa wataalamu wa masuala ya YouTube, masuala ya music na nini, ni kuna mtu nilikuwa nazungumza naye, nisiwe muongo, mimi si mtaalamu wa mambo hayo sana. Kwa hiyo nikamueleza kile kilichotokea, nikamwambia kuna hichi na hichi, akaniambia kibiashara kuna watu huwa wanatengeneza tension ili waendelee kuwa katika peak, waendelee kutrend. Wimbo wa Harmonize ulikaa trending pale namba 1, alafu ukafanya vizuri kiukweli mpaka pale Babalao alipokuja sasa kumwambia dogo, unapisha kiti upishi kiti, Babalao ikapanda. Sasa akaniambia kwamba ni nadra sana mtu anaenda kufuta video alafu anabakisha audio. That time kipindi tunapiga story ilikuwa audio haijaondolewa, lakini hivi ninavyozungumza na wewe audio pia imefutwa. Umeona? Kwa hiyo akasema kwamba yani ingekuwa ni YouTube pale pale wangeondoa vyote. Alafu akasema kuna kitu kingine kinaangaliwa. Ame sample beats, ame sample nini? Kwa sababu kama yule ni mmiliki halali wa ile beat, pale tu Harmonize alivyopandisha ile ngoma, pale pale alikuwa na block. Pale pale alikuwa anaonyeshwa kwamba umetumia kitu ambacho sio chako.
Umeona? Sasa kwa nini hii imeishi toka ilipotoka mpaka leo ndo inakuja kuondolewa? Ni kwamba wameondoa YouTube wenyewe, ameondoa yule labda ana utaalamu yeye hata ameenda kumfutia Harmonize au inakuwaje? Ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo kuna watu wakasema kwamba ni tension ambayo kwenye management ya Harmonize wanaitengeneza ili kuweza kumsogeza Harmonize aweze kufika mbali zaidi, ili watu macho na masikio yao waweze kuyaweka kwa Harmonize zaidi kwamba nini kinaendelea, kwa sababu si wamesema muda si mrefu itarudishwa. Kwa hiyo ili ikirudishwa watu waende tena wakatazame, na baada ya kutazama wanaendelea kuingiza pesa na watu wengi wataenda kuiangalia, je, imerudishwa kweli au haijarudishwa? Umeona? Kwa baadhi ya watu wakasema kwamba kuna kitu kilikuwa kimetengenezwa hivyo kwa namna hiyo ili wao waweze kuona kwamba imekaje. Tumetoa, watu wamezungumza sana, imerudi, watu wameenda kuicheki. Na ni kweli ikirudi lazima mtu aende akahakikishe ni kweli imerudi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wanasema vilikuwa vinatengenezwa na management ya Harmonize ili kuweza kufanya hivyo. Sijui kama inawezekana ukweli kiasi gani, wacha tuone kama itarudi, na ikitokea ikirudi watasema kitu gani, lakini kwa mlengo wa management ya Harmonize wao wametueleza, wanasema ni watu wenye nia ovu na wimbo wao pendwa wa Uno na msanii wao Harmonize na kuweza kudropisha muziki wa East Africa, ndo wameamua kufanya hivyo. Nikasema it's okay, ni taarifa ambayo mimi nakuletea na uipate kutoka hapo. Magix Enga yeye ameamua kusema ukweli, biti yake wameamua kumuibia, na mwisho wa siku aliwapa taarifa, wao wakaona hawawezi kutoa, hatimaye mwenyewe nasikia ameingia mzigoni. Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo, wacha tuone itakuwaje baadaye, lakini taarifa ikizidi kutoka zaidi au wimbo ukirudishwa, nitarejea hapa kuja kukutaarifu hatua iliyofuatia. Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe kwa ambaye bado hujasubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.